Hello, karibu tena tujifunze chemistry. This time tutajifunza namna ya kuandika chemical formula. Chemical formula mfano ipi? Mfano kama hii aluminium oxide. Kwa nini aluminium oxide inaandikwa hivi? Tumekariri tu au kuna reason behind? Kwa nini hapa tumeandika tatu? Kwa nini hapa chini tusiandike nne? Kwa nini aluminium oxide isiandikwe hivi? Kwa nini lazima iwepo tatu hapa chini? Kwa nini lazima iandikwe hivi? Kwa nini aluminium chloride inaandikwa hivi? Kwa nini hapa chini tusiweke mbili? Kwa nini hii sio aluminium chloride? Kwa nini tufute mbili hapa? Kwa nini sodium sulfate inaandikwa hivi? Kwa nini tunaweka nne huku na hapa tunaweka mbili? Hizi namba maana yake ni nini? Tutajuaje namna ya kuandika hizi chemical formula? Mfano mtu akikwambia andika iron 2 oxide, utaandikaje iron 2 oxide? Kwa nini utaandika hivi iron 2 oxide na sio hivi? See that? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunaenda kujifunza leo kwenye hii video. Je, nifute ili tuanze upya, tuanze kujifunza vitu gani vya kuzingatia, definition gani za kuzingatia, concept za kuzingatia ili usiache nyuma. Hichi kipengele ni muhimu sana kwa video inayofuata, video ya chemical equation. Chemical reaction na chemical equations. Namna ya kubalance chemical equations, lazima ujue kwanza chemical formulas, ujue electronic configuration, ujue valence and all that. Kwenye hii video utajifunza valence, electronic configuration pamoja na kuandika hii chemical formulas, ili sasa iwe ni msingi mzuri unapotaka kujifunza namna ya kubalance chemical equation. Okay. Kwa kwenye vitu vya msingi vya kujifunza kabla ya kuandika chemical formula, itabidi ujue vitu viwili. Cha kwanza electronic configuration ya atom husika. Cha pili ni valence ya atom husika. Chemical symbol ya atom of course utakuwa unaifahamu tu, aluminium, sodium, oxygen, etc. Kwa tuanze na electronic configuration. Tuanze namba moja, electronic configuration. Taandika kwa kifupi tu. Electronic configuration by definition is the arrangement of electrons in shells of an atom. Mfano kama tuna labda oxygen, hii ni atom yetu, tunajua oxygen ina electron 8. Sasa lazima tujue kwamba hizi electron 8 zimekuwa arranged vipi ndani ya shells za oxygen. Kwenye video yangu ya mwanzo kabisa ya periodic table nimeelezea kwa undani zaidi electronic configuration. Kwa hapa nitaendelea tu nitaeleza kwa juu sana. Kama hutaelewa unaweza uka comment kwenye section ya comments ukauliza swali then nitakujibu. Kwa namna ya kuandika, namna ya kupangiliza electrons za oxygen ni sheria kwamba shell ya kwanza inabeba electron mbili. And the second, je nifute kwanza hii. Shell ya kwanza inabeba electron mbili, then the second shell maximum inabeba electron 8. Ila kwa sasa kwa hapa oxygen tumeshaandika electron mbili, zimebaki electron 6 kati ya 8. Tutaandika electron 6. Kwa hiyo oxygen ana shell mbili. Shell ya kwanza inabeba electron mbili, shell ya pili inabeba electron 6. Mfano sodium ana electron 11. Kwa hiyo nitaandika shell ya kwanza inabeba electron mbili, shell ya pili itabeba electron 8. Kumbuka shell haiwezi kubeba electron zaidi ya 8. Hapa ana electron 10 tayari, imebaki electron moja itakaa mwishoni. Mfano wa mwisho tumshukie labda aluminium. Aluminium ana electron 13. Shell ya kwanza itabeba electron mbili, ya pili itabeba electron 8, imebaki electron ngapi? Imebaki electron 3. Zitakaa mwishoni. Kwa aluminium kwenye shell ya kwanza na electron mbili, kwenye shell ya pili zipo 8, shell ya tatu zipo 3. Hivyo namna ya kuandika electronic configuration. Kingine, okay, naweza nikakupa na some exercise, jaribu kuandika configuration ya chlorine ambayo na electron 17. Andika labda ya calcium ambayo na electron 20. The other one andika ya magnesium ambayo na electron 12. Ukiweza kuandika hivyo, tunaingia kipengele kingine ambacho ni valence.
Valence by definition, hii ni definition tu ambayo upate concept kwamba valence is the, well, tuandike it's valence. Valence is the number of electrons an atom loses or gains so as to achieve octet or duplet state. Octet state nimesema kwenye video iliyopita ni ile hali ya atom kuwa na electron 8 nje. Duplet state ni ile hali ya atom kuwa na electron 2 nje. Atom ambazo zina electron 2 nje ipo moja tu by natural ni helium. Na zile ambazo zina electron 8 nje ni zile noble gases, wakina argon, wakina neon, wakina xenon na wengine kama ambao wapo kwenye group 8. Alright. Kwa hivyo sasa atom nyingi unakuta zina nje, zina kwenye shell ya nje kabisa zina electron labda 7 au 6 au 4 au 5. Hizo zinakuwa hazijafikia octet state au duplet state. Kwa hivyo zinakuwa zina tendency au zina tabia ya either kupoteza electron fulani au kugain kiasi fulani cha electron ili at least, ili walau sasa zifikie zile 8. Ikifikia 8 ndio the maximum stability of an atom. Na kama definition inavyosema kwamba ni number of electrons an atom loses or gains. Utajuaje kwamba hii atom itabidi lose au itabidi gain? Ni simple sana. Metals zote, atom ambayo ni metal zenyewe huwa zina lose electrons, na atoms ambao huwa ni non metal huwa zina gain electrons. Metals zinapatikana kuanzia group 1 mpaka group 4, na utaelewa zaidi endapo ukirejea video yangu ya mwanzo kabisa ya periodic table, utajua metals zinaanzia mpaka wapi na properties zao. Ila group 1 mpaka group 4, those are metals. Kwa hiyo ukiona atom ambayo imefall katika hizo group, tegemea tu kwamba hii atom ita lose electron ili ifikie ile octet state. Otherwise kuanzia group 5 na kuendelea, wakina nitrogen, wakina oxygen group 6, wakina chlorine group 7 na kuendelea huko, hao wenyewe watakuwa wana gain electron ili kufikia octet state. Chukulia mfano sodium ni metal, ipo group 1, yeye ana electron 11. Kwa configuration ni 2 ratio 8 ratio 1. Huyu hapa ili afikie octet state, ili nje zibakie electron 8, na kwa kuwa ni metal itabidi a lose electron. Ata lose electron moja, na aki lose electron moja atabaki positively charged ion. Itakuwa ni sodium positive equals to 2 ratio 8, maana yake amesha lose mmoja. Chukulia mfano labda chlorine ambayo ipo group 7, huyu ni non metal, ana electroni 17, ana 2 ratio 8 ratio 7. Ili afikie octet state, na kwa kuwa ni non metal hatutegemei ata lose, hapana, huyo atagain electron, atagain electron ili hapa ziwe 8, ambayo itakuwa ni 18. Hapa itakuwa ni negatively charged chlorine 2 ratio 8 ratio 8. Huyu ni ion vile vile. Kwa hivyo hii ndio misingi miwili ya kuandika, ya kujua namna ya kuandika chemical formula. Ya kwanza ni ujue namna ya kuandika electronic configuration ya atom husika, na cha pili ujue valence ya atom husika. Na ili ujue valence vizuri lazima ujue hii ni either ni metal au non metal, ili sasa uweze kujua kwamba hii valence yake ni ata lose au ata gain, na akilose atakuwa ni positively charged na akigain atakuwa ni negatively charged. Then after that introduction, tuende kujifunza sana namna ya kuandika hizi chemical formula. Tuanze mfano, wamekwambia uandike aluminium oxide. Swali limekuja hapo, kaandika chemical formula ya aluminium oxide. Cha kwanza lazima ujue hapa kuna atom mbili. Atom ya kwanza ni aluminium na ya pili ni oxygen. Kwa nitaandika hapa ni aluminium, nyingine ni oxygen. Sawa. Then sasa nitaanza kuandika electronic configuration ya kila mojawapo separately. Nitaanza na aluminium. Aluminium najua ana atom, ana electron 13. Kwa nitamwandikia ni 2 ratio 8 ratio 3. Sawa. Valence yake ni ngapi? Ni hii 3 hapa. Tushaona kwamba valence Ni zile elektroni za mwisho za kwenye sheli, ambao kama ni metal basi ni zile elektroni za mwisho ambazo hii metal itazi lose ili iwe stable, ili ifikie octet state. Na kama ni non metal basi ni zile electron za mwisho ambazo atom itazigain kwenye shell yake ya mwisho. Kwa hiyo tunaona hapa sasa kwa aluminium valence yake ni 3. Kwa sasa akipoteza hizi 3, aluminium ion itabaki kuwa ni Al3 positive. Kwa hiyo hapa sasa ndio aluminium ion. Tumetulia mpaka hapo. Then nakuja atom nyingine ni oxide ambayo ni hii oxygen hapa. Kwa naye pia nitamwandikia configuration yake ambayo ni ana electron 8. Kwa hiyo itakuwa ni 2 ratio 6. Sawa? Sasa tunaangalia huyu hapa kwanza oxygen ni non metal kwa sababu ipo group 6, group 6. Na hapa ili afikie octet state itabidi again electron. Kumbuka non metals wana gain electrons, metals wana lose. Aluminium ilibidi ya lose electron 3 kwa sababu ni metal. Ila oxygen atagain electron 2 ili hapa ziwe 8. Kwa sasa nitamwandika valence ya oxygen atom ni 2 minus. Kumbuka akiwa non metal hii valence inakuwa ni minus. Akiwa metal hii valence inakuwa ni positive, ni plus. Therefore I have the two charges, the two charged atoms. Kwa nitaanza nitaandika kwanza ni aluminium 3 plus, then hapa na oxygen 2 minus, right? Then sasa here is where the magic happen. Nitaandika chemical formula yangu A L O, then hii charge ya oxygen hapa hii nitaileta kwa aluminium hapa, itakaa hapa chini. Hii charge ya aluminium hapa juu nitaileta kwa oxygen afu itakaa hapa chini. Hence aluminium oxide inaandikwa L2O3. Very easy, very simple, very clear. Sawa. Twende mfano atom nyingine, formula nyingine. Ukiambiwa labda mfano uandike aluminium chloride. Cha kwanza, najua hapa kuna atom mbili. Ya kwanza ni aluminium, ya pili ni chlorine. Sawa. Kwa hivyo sasa nitaanza kuandika configuration zao. Ya aluminium tumeshaiona ana electron 13, which means, sorry about that, which means ni 2 ratio 8 ratio 3. Hii ndio valence ya aluminium. Kwa nitaandika hapa L, valence yake ni positive 3. Why positive? Sababu aluminium ni metal, inapatikana group 3. And by the way, namba ya valence ndio namba ya group. Okay, namba ya electrons zilizopo nje ndio namba ya group. Mfano tunaona huku jamaa huku nje ana electron 3, kunajua aluminium yupo group 3. Huyu oxygen tunaona huku nje ana electron 6, kunajua oxygen yupo group 6. Tutazidi kuona na atoms nyingine. Kwa hiyo baada ya tushamaliza aluminium tuje kwa chlorine. Unajua chlorine ana electron 17. Configuration yake itakuwa ni 2 ratio 8 ratio 7. Obvious, chlorine yupo group 7. Kwa nini yupo group 7? Sababu huku nje kuna elektroni 7. Lakini hii sio valence yake. Kwa nini? Huyu ni non-metal, yupo group 7. Hivyo itabidi again elektroni moja hapa ziwe 8. Akigain elektroni moja atakuwa ni chlorine mwenye 18, lakini ni minus. Therefore 2 ratio 8 ratio 8. Hii hatuna shida nayo sana kwa sasa. Shida yetu ni kupata chlorine charge. Tutaanza kuziandika zote mbili, tuna aluminium 3 positive, then tuna chlorine minus 1. Here is where the magic happens. Cha kwanza naandika aluminium, naandika na chlorine, then hii 3 hapa naleta kwa chlorine, na yako hapa chini ni 3. Hii moja hapa naleta kwa aluminium. Siandiki moja exact, na hacha hivyo hivyo. Ikiwa ni moja huna haja ya kuandika pamoja, unaacha hivyo hivyo. Kwa hivyo sasa aluminium chloride for chemical formula yake ni AlCl3. This is aluminium chloride. Very clear, very simple. Twende kwa compound, kwenye kwa compound nyingine.
Twende kwa calcium oxide. Umeambiwa uandike chemical formula ya hii calcium oxide. Cha kwanza najua hapa nina atom mbili. Ya kwanza ni calcium, ya pili ni oxygen. Naanza na calcium. Calcium najua ana elektroni 20. Halo Elena ile beru bora chinja hizo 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 mpaka 20. Okay. Hapa tuna 2 ratio 8 ratio 8 ratio 2, 10 10 20. Obvious, ukiangalia huku nje kuna elektroni mbili. Hii inakwambia kwamba huyu calcium yupo group number 2. Also huyu calcium itabidi alose elektroni mbili ili huku nje zibakie 8 afikie octet state. Kwa hivyo sasa calcium itabidi alose elektroni mbili, kwa valence yake ni 2 positive. Why positive? Kwa sababu ipo ni metal, ipo group 2. Kwa nitaandika 2 plus. Nishamalizana na calcium, nakuja kwa oxygen. Oxygen ana elektroni 8. Configuration yake itakuwa ni 2 ratio 6. Huku nje kuna elektroni 6, inaambia kabisa oxygen yupo group number 6. Lakini itabidi apate elektroni mbili, again elektroni mbili. Kwa nini again na asiluzi? Atagain kwa sababu ni non-metal. Kwa nini non-metal? Yupo group 6. Non-metal anaanzia group 5 kuendelea mbele. Kwa sasa oxygen itabidi apate mbili. Kwa nitaanza kuziandika hizi atom ambao sasa hivi sio atom tena, sasa hivi ni ions. Charged atoms are called ions. Calcium ana 2 plus, oxygen ana 2 minus. Here is where the magic happens again. Tunaandika chemical formula yetu calcium na oxygen. Then hii mbili ya oxygen inaleta hapa chini kwa calcium, mbili ya calcium inaleta hapa chini kwa oxygen. Lakini sasa inasema hivi kwamba hizi namba hapa chini zikiwa zinafanana haina haja ya kuziandika. Umenifahamu vizuri? Zikawa hapa kwenye calcium kuna mbili na hapo kwenye oxygen kuna mbili, hakuna haja ya kuziandika. Kwa chemical formula inakuwa ni calcium oxide. Hivyo tu imeisha. Ingekuwa hapa kuna tatu na hapa kuna tatu, vile vile kusingekuwa na haja ya kuziandika. Utaziandika tu endapo kama zinatofautiana. Therefore, this is how you write calcium oxide. Twende mfano mwingine, then mwingine, then mwingine mpaka uelewe. Twende mfano umeambiwa uandike iron 2 oxide. Aha. Kama ameniambia ni iron 2, maana yake ameshanirahisishia, ameshaniambia valence ya iron ni ngapi. Kama ni iron 2, naanza kuandika iron 2. Ameshanirahisishia. Hapa kwenye oxide najua ni oxygen. Oxygen ana valence ya ngapi? Tuandike upya, najua umeshasahau. Oxygen ana 8, then kama bado unakumbuka basi uko vizuri. Then is 2 ratio 6, alright? Kwa hiyo itabidi again elektroni mbili ili afikie hapa zifikie 8 ambayo ndio octet state. Therefore oxygen ana minus 2 valence. Nitaanza kuziandika hizi atom ambazo ni charged tayari, iron 2 then na oxygen minus 2. Therefore nitaandika chemical formula yetu ni iron oxygen. Kama kawaida hapa mbili inakuja kwa iron, mbili inakuja kwa oxygen, lakini kama tulivyosema hapo mwanzo zikishafanana hivi hauna haja ya kuziandika tena. Kwa utaandika tu dry hivi. Hii ni iron 2 oxide. Sasa tuje kuandika iron 3 oxide. Ukiambiwa uandike iron 3 oxide, cha kwanza ameshakurahisishia kwamba hii iron ni 3, kwa ni iron yenye 3 positively charged. Then ina oxygen. Oxygen tunajua valence yake ni ngapi? Ni minus 2. Haina haja kuirudia tena. Kwa tunaanza kuandika iron mwenye 3, oxygen mwenye minus 2. Nitaandika chemical formula yangu, then 3 ya iron itakuja kwa oxygen hapa, 3 ya oxygen itakuja kwa 2 ya oxygen itakuja kwa iron hapa. Kwa hivyo sasa hivi ndivyo namna ya kuandika iron 3 oxide, ambayo hii waga ndo kutu yenyewe sasa hii. Umepata picha hapo kidogo. Then tufanye mfano miwili ya mwisho, leo nitakuwa umeshaelewa zaidi. Tuandike labda sodium sulfate. Sodium sulfate. Hapa tayari tuna atom mbili. Of course atom sio mbili, tuna group mbili. Tuna sodium then tuna sulfate. Sawa.
Kwa tuanze na sodium. Sodium ana elektroni 11, therefore it's 2 ratio 8 ratio 1. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba sodium yupo group 1, which means ni metal. Na kama ni metal itabidi ya lose elektroni ngapi? Elektroni moja ili afikie hii octet state, nje zibakie 8. Therefore nitamwandika sodium hivi, ata lose ngapi? Moja. Haina haja ya kuandika pamoja, andika tu plus, inaonekana amelose moja hivyo. Then sasa nishamalizana na sodium, nakuja kwa sulfate. Sulfate huwa ana two negatively charged ions, ambao ni ka process kadogo ambao kako advance cha kuonyesha namna gani hii mbili imetokea. Maana kuna S, kuna O wa kwanza, kuna O wa pili, wa tatu, wa nne, ambao kila mmoja ana valence electrons huku mpaka ikaja ikapatikana hii minus 2. But for your level, kwa level ya mwanafunzi wa form 2, form 3, form 4, it's better ukastick tu hapa kwamba sulfate ana charge mbili ambayo ni minus. Therefore hapa ni na sodium ambayo ni 1 plus, hapa ni na sulfate ambayo ni minus 2. Then nitaandika chemical formula yangu hapa ni sodium sulfate. Hii mbili hapa ya sulfate nitaileta kwa sodium hapa chini, hii moja ya hapa nitaileta kwa sulfate. Kisha kwa ni moja, haina haja ya kuiandika. Kwa inakuwa ni sodium 2 sulfate. Tufanye mfano wa mwisho, then it's over. Tufanye mfano wa aluminium hydroxide. Alright. Hapa tunajua tuna atoms almost mbili na zaidi, but stick na aluminium na hydroxide. We have aluminium, then we have OH. Tushafahamu aluminium ana electron 13, which means 2 ratio 8 ratio 3. Kwa hiyo hii ndo valence ya aluminium ambayo ni L3 plus, then OH huwa ana minus 1. How minus 1? It's simple, ingawaje ni kama ni a bit tricky kama ile ya sulfate, lakini naweza nikakuelezea tu kwa juu juu ukapata picha kwamba oxygen kwa valence electrons zake za nje ana 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tunajua hajafikia 8. Ili afikie 8 anahitaji elektroni ngapi? Anahitaji elektroni 2. Sasa akikutana na hydrogen hapa alivyo oxygen anahitaji 2. Akija akikutana na hydrogen 1 2 3 4 5 6, akutana na hydrogen, hydrogen akampa moja, inakuwa sasa imepungua, imebakia minus 1. That's why OH ana charge ya negative moja. Kwa now we have Al positive 3, OH minus 1. Sorry, ni positive 1. Tunaifuta, andika minus 1. Then tunaandika chemical formula yetu hapa. OH E minus 1 inakuja hapa chini kwa aluminium na E3 inakuja hapa chini kwa OH. Kwa inakuwa ni AlOH. However, haupaswi kuandika hivi. Kwa nini? Kwa sababu hii O na H ni kitu kimoja. Kumbuka huu ni muunganiko kati wa metal na non metal. Hii ni metal, hii non, hii huku ni non metal. Kwa hivyo sasa nitafanya hivi, inaandikwa A L O H, unawekea bracket hichi kitu kama ni kitu kimoja, then 3. Hapo umenipata vizuri. Na yes, hivyo ndo namna ya kuandika chemical formula. Tumejifunza electronic configuration ambao ni mpangilio wa electrons katika shells za atom. Tukajifunza valence ni namba za electron ambayo atom ina gain au ina lose ili kufikia octet au duplet state. Then tukafanya mifano kadhaa ya kuandika hizi chemical formula. Then kwa muda wako utapitia namna ya kuandika chemical formula nyingine, utapitia vitabu, utapitia Google, utapitia Oxford, utapitia ChatGPT, lakini ndio namna ya kuandika chemical formula, na huu ni msingi wa namna kuja kufanya chemical equation balancing na reactions zile, ambao of course ndio video itakayokuwa inafuata.
Thanks for watching. Share hii video na mtu mwingine ambaye ana struggle katika ile eneo and subscribe, andika comment kama kuna kitu hujaelewa, uliza kwenye comment kujibu. Yeah, thanks for watching. Bye bye.